Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Jambazi ana akili ndefu sana, na ile bunduki ilikuwa na utaratibu wa kukata bomba. Na ingilia hapo, ingilia hapo kwa Amos. Mtu ambaye ingetakiwa pigwe kutoka Iramba waje kumpiga ni huyu Amos. Leo hii mtu anaongea tu maisha yake tu, lakini hawezi akajua wananchi wale wamepata madhara gani. Labda tumuulize Kaserini kitu kimoja. Mimi naongea, yeye anajiamini na kila mtu anajiamini. Tumuulize hivi, kilichomuuma kama yeye alikuwa ni yeye ndio mfadhili wake, basi tumwambie hii imeisha, kwa sababu mzazi mzuri ni yule anayefanya mtoto wake, na mtu mzuri kwenye familia lazima familia mkanye, bwana Rexi, unachokifanya sio kizuri.
Kwako na hawatambuliki serikalini. Serikali za kijiji, za mitaa, jamani, liangalieni hili swala. Zamani tulikuwa na madaftari ya wageni, leo hamna kabisa, watu wanaishi wanavyotaka.
Mtu kibaka amekula bangi hapa tu, anakwenda tu anakuja na kupiga visu, anafanya nini? Leo wanakuja wasema OCS, OCD, RPC, sijui nini. Ni nini ambacho kwa kweli sisi tutafanya kama sisi bila jamii? Kwa hiyo tunachokiomba, hata juzi hayo yaliyotokea, hata mtupunguzie nguvu, ili hata jamii basi, hata sisi tunakuwa na maamuzi.
Hili si la uongo, tunateseka kama sisi wazee, tunadharauliwa sana, na vijana wetu wameshaingia kwenye kazi hiyo, na wana wengine wanaowasimamia. Kwa mfano kama mambo ya vyama vingi hivi, navyo vinataka ushujaa kwamba uonekane unatetea watu, lakini unatetea maovu. Mimi kwangu ninavyoona, wangekuwa watembelee hivi waone kama tunavyofanyiwa, basi watusaidie na wao, mara wao wenyewe wanahusika na serikali.
Tarehe 26 na tarehe 27 yaliyotokea matukio ya kijambazi, ndiyo maana tunaomba operesheni za polisi ziendelee. Hivyo tunaomba jeshi la polisi kupitia IGP Wambura kuendelea na ndani ya wilaya yetu na Tanzania kwa ujumla.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abuu Jdawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.